Katika dunia kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kuyafahamu ama kuyaelewa, na ikiwezekana tuyatafutie elimu zaidi. Leo nitazungumzia swala zima la kamari ama bahati nasibu. Asilimia kubwa ya watu wote ulimwenguni kwa sasa wanajishughulisha sana na uchezaji wa kamari ama bahati nasibu. Ingawa kamari zimegawika sehemu nyingi sana, kuna zile ambazo ni haramu kisheria kwenye baadhi ya nchi duniani, lakini kuna zile ambazo zimeruhusiwa. Makampuni yanazidi kuongezeka na wawekezaji hawaachi kuwekeza pesa zao kwa sababu ya ongezeko kubwa ambalo linazidi kujihusisha na michezo ya bahati nasibu. Hivi kamari ilitokana na nini? Na ni nani alianzisha bahati nasibu? Wapi na ni lini? Kwa mujibu wa vyanzo tofauti, kamari ilianzia mapema mnamo miaka ya 2000 kabla ya Kristo katika Uchina wa kale. Katika miaka hiyo mchezo wa kamari ulichezwa kwa kutumia vigae, ambapo vigae hivyo vilitumika kwenye kuchezea mchezo huo wa kamari. Kwenye historia hakuna jina la mtu ambaye alianzisha kamari, ingawa kuna vyanzo vinaeleza kuwa kamari ilianzia China ya zamani na nchi nyinginezo kama Japan, Ugiriki, Misri na Mesopotamia, ambapo huko kulikuwa na kete zilizotengenezwa kwa mifupa ya kondoo ambazo zinaaminika zilitumika kwenye mchezo wa kamari ama bahati nasibu. Kamari haikuonekana kuwa njia chanya yenye faida katika tamaduni za zama hizo. Kuna baadhi ya vyanzo vinaeleza kuwa kamari ilichezwa na watu ambao wapo chini ya kazi ngumu au hata chini ya adhabu kali. Kwa sasa kamari ni biashara, biashara ambayo inazungusha kiasi kikubwa sana cha pesa. Wapo waliobahatika kupata maisha kupitia kamari ama bahati nasibu. Pia wapo wengi walioharibu maisha yao kupitia bahati nasibu. Vijana wengi sana, wazee, watoto, wote wanaamini ipo siku watapata bahati kwenye mchezo wa bahati nasibu ama kamari, lakini kumbuka hii ni bahati nasibu. Tuandikie ujumbe ama chochote ambacho unatamani kujua historia yake. Like video zetu na kushare na marafiki. Jina langu ni Miss Pink wa Safari Online TV. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe sasa ili kupata video mpya kila tunapozituma.